Endelea na swali linalofuata, linaelekezwa Wizara ya Nishati na Madini na litaulizwa na
Mkoa wa Iringa na Njombe inafahamika kwa kuwepo kwa hazina kubwa ya rasilimali ya madini ya chuma, hususan eneo la Liganga wilayani Ludewa. Je, serikali imefikia wapi katika mkakati wa kuvuna rasilimali hii ya chuma ili kuendeleza viwanda vya chuma nchini na kuleta mabadiliko ya viwanda nchini? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri Nishati na Madini Charles Kitwanga anayesimamia sekta ya madini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rita Enifa Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuwa madini ya chuma yamegunduliwa katika eneo la Liganga mkoani Mbeya, Njombe. Aidha, madini hayo yamegunduliwa pia katika maeneo ya milima ya Uluguru mkoani Morogoro na eneo la Itewe mkoani Mbeya. Hata hivyo, hadi sasa eneo la Liganga ndio lina hazina kubwa ya madini ya chuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini imepatia kampuni ya Tanzania China International Mineral Resources Limited leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini ya chuma katika eneo ya Liganga. Leseni hiyo yenye namba SML 533/2014 ilitolewa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2014 na itafikia ukomo wake mwaka 2029. Kampuni hii inaubia kati ya Shirika la Maendeleo Tanzania, yani NDC, inayomiliki asilimia 20 na kampuni ya Sichuan Hongda Group kutoka China ambayo inamiliki hisa asilimia 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni hii inaendelea na maandalizi ya kufungua mgodi wa chuma kwenye leseni ya Liganga sambamba na uanzishwaji wa kiwanda cha kutengeneza chuma, yani steel plant hapo Liganga, na mgodi wa makaa ya mawe katika eneo la Mchuchuma. Miradi hiyo ya Mchuchuma na Liganga inategemeana sana na inatarajiwa itakapokamilika italeta manufaa makubwa kwa taifa, kutoa ajira kwa Watanzania wapatao 3,049, kuchangia mapato yatokanayo na mrabaha na kodi mbalimbali yanayokadiriwa kufikia dola za Marekani milioni 114.4 na manufaa yasiyokuwa ya moja kwa moja, yani indirect benefits, yanayokadiriwa kufikia dola za Marekani milioni 1,034. Uhai wa mgodi wa Liganga unakadiriwa kuwa miaka 50 na Mchuchuma miaka 100.
Mheshimiwa Mangungu, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini ningependa nimuulize maswali kadhaa ya nyongeza. Miradi hii ni muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Sasa ni sababu zipi zinazopelekea serikali kusuasua kwenye utekelezaji wa miradi hii na kuchukua muda mrefu? Wananchi wamekaa na matumaini kuona miradi hii inaanza ili iweze kunufaisha na tupunguze gharama kubwa ya ununuzi wa chuma kutoka nje. Kwa nini tunasuasua? La pili, miradi hii ya chuma ni chuma kingi ambacho kinahitaji kusafirishwa kwenda nje. Ni jitihada gani za serikali kuboresha bandari ya Mtwara, bandari ya Kilwa pamoja na ujenzi wa reli kutoka Mtwara kwenda mpaka Mbamba Bay ambapo itakwenda sambamba na miradi hii? Serikali inachukua hatua gani za haraka kuhakikisha miradi hii inakuwa na uwiano na inatoa matokeo chanya kwa wananchi wa mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Njombe ambao tumekaa kwa kipindi kirefu tunataka miradi hii ianze ili wananchi wetu waweze kunufaika?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mangungu kama ifuatavyo. Kwanza tu nimweleze na Watanzania wote vilevile niwaeleze kwamba miradi hii haisuisui. Kama nilivyojibu katika swala la msingi, miradi hii ni mikubwa na inachukua miaka 50, miaka 100. Kwa hivyo serikali lazima ichukue tahadhari ya kutosha, iweze kujadiliana na wawekezaji hawa kuona kwamba miradi hii katika miaka hiyo inaleta manufaa chanya yanayotakiwa. Kwa hiyo sio swala la kusuasua, bali ni umakini wa serikali kuhakikisha kwamba miradi hii itakapotekelezwa inakuwa na manufaa kwa taifa letu. Kuhusu uboreshaji wa bandari ya Kilwa, Mtwara na reli, niwahakikishie tu wananchi wa Ruvuma, Lindi na Mtwara kwamba mpaka sasa hivi serikali imeshaanza utaratibu wa mchakato wa kuweka tenda kuhakikisha kwamba tunaboresha bandari ya Kilwa, tunaboresha bandari ya Mtwara na kujenga reli ambayo itawanufaisha wananchi katika maeneo hayo yote.